Kunipa fursa hii ili tufundishane neno kwa siku ya leo. Na nishukuru pia wewe mwenye umejitolea mapema kuja hapa ili kuungana nasi ili tukasikize neno la Mungu. Basi tutaungana pamoja ili tukapate neno, tufundishane, kwa sababu ni fundisho. Hii ni kujifundisha kusoma. Kwa majina yangu mimi naitwa Miss Anaya, mama watoto wengi. Hata niko na wajukuu kwa umri wangu mdogo, Mungu amenibariki na wajukuu pia. Na nina mume mmoja, Geoffrey Anaya, huwa anakaa hapa na mnampenda mbele ya Mungu. Amen. Leo nataka tujiunge pamoja kujifunza. Nimekuwa nikiwaza hili neno kila mara tukitaka kuingia katika maombi, hasa sana katika fasting, huwa nawaza hili neno. Lakini leo nimepata nafasi at least ya kuwaza na nyinyi. At least tujiunge pamoja ili tuwaze kwa pamoja. Kama hili neno la ukweli linalotumwa kwangu ni neno la faida au ni neno lipi? Ni neno linalotunyorosha au ni nini? Na sio sana watu wakianza kuomba ukiwa bado mchanga katika maombezi. Ukianza kuomba kuna utofauti. The more you pray, the more una grow. The more unamsongea Mungu na ndio Mungu anasonga karibu na wewe. The more unajitolea katika maombezi, the more unajitolea katika kanisani, na ndio Roho anazidi kuingia ndani mwako, na ndio Roho anaendelea kukuelekeza katika kila jambo. Kwa leo sasa nataka tusome, tujifunze kuhusu types of tears. Andika hapo chini, uandike types of tears. Tusome tu aina za machozi. Si kila mmoja amelia. Kuna yeyote hapa hajailia? Kila mmoja amelia. Tangu tu after kuzaliwa tu mtoto mchanga huwa analia. Hiyo sign tu yenye analia, akishatoka tu lazima alie. Mpaka hata huyo mtoto asipolia atasukumwa, atafanyiwa nini mpaka alie. Sasa kila mmoja amelia. Hata kama hatalia atoe machozi, lakini atalia. Sasa kila mmoja hapa ametoa machozi. Na hiyo machozi ndio nataka nijue aina gani ya machozi hiyo yenye umetoa. Ni aina gani ya machozi huwa inatoka kwa macho yako? Aina gani ya machozi ukilia, hiyo machozi yako ni aina gani? Ukicheka, hiyo ni machozi ya aina gani? Tutasoma katika kitabu cha, kikiuelekeze kidogo, kitabu ya Second Kings. Msomaji wangu, Second Kings 20:2 hadi 5. Tuone machozi gani yenye ilionekana hapo. Kuna machozi inaonekana hapo kwenye Biblia. Kuna machozi imetajwa hapo karibu.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango 20 kuanzia mstari wa pili hadi wa 5. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Mstari wa 3, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Mstari wa 4, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema. Mstari wa 5, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen.
Amen, amen, amen. Rudisha hiyo basi yenye nasema nini Ezekiel alilia. Hezekia alilia. Verse 2 au. Basi tunaona hapa Ezekiel alilia. Na kulia kwa Ezekiel alilia, alilia sababu alikuwa ashatabiriwa na huyo mfalme Isaya. Au ni, hebu sukuma kidogo. Alikuwa ametabiriwa kuhusu hali yake ya kiafya. Akiambiwa Ezekiel unaenda kufa. Basi Venye alisikia hiyo habari akasema, nimeshasikia habari, Mungu ananena, naenda kukufa, naenda kutoka kwa hii dunia, kuangamia kabisa completely. Hezekia hakuuliza maswali wala hakurudi kuuliza huyo mfalme nabii amuulize kwa njia gani. Kitu yenye Hezekia alifanya, aligeukia ukuta, na ile kugeukia ukuta, aligeukia ukuta kwa maombi, na si kuomba tu peke yake, aliomba akitoa machozi, akatoa machozi ya uchungu, ili ile nabii yenye ametoa, ile yenye imetuma ambapo ni kifo, imeondokee.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Tunaona Ezekiel alienda kwa ukuta. Kitu ya kwanza, alichukua hatua ya kwenda kwa ukuta, alichukua hatua ya kuelekea penye anaweza ongea na Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Kitu ya pili, akachukua hatua ya kumwomba. After kuweka hapo, unajua unaweza enda mahali, unaweza enda kwa madhabahu yako na usiombe. Unaweza fika hapo, intention yako ilikuwa kwenda kuomba, lakini ukifika hapo ile maombezi inapotea. Lakini Ezekiel tunaambiwa kwamba alichukua nafsi akaenda kwa ukuta, akapiga magoti, akaomba.
Yes. Amen.
After kuomba alitolewa na machozi. Kuna machozi yenye Ezekiel alitokwa. Hiyo machozi ilitoka kwa sababu ya afya yake. Alikuwa anatoa hiyo machozi ili amuombe Mungu amuhurumie, amuombe Mungu asikufe, kwa sababu alikuwa ashamwambia anaenda kufa. Sasa kuna machozi, tears of sorrow and suffering, machozi ya machungu.
Yes.
Uchungu unaweza kuwa uchungu wa afya, inaweza kuwa uchungu ya watoto wako, inaweza kuwa uchungu ya biashara zako zinakupeleka vibaya, inaweza kuwa uchungu ya ndoa.
Yes.
Ndoa imekorogeka kabisa, uelewi bibi yako, uelewi bwanako, uchungu ulio ndani mwako, hiyo ndio tears of sorrow and suffering. Ezekiel alipoona ana haya machozi, akaenda kwa magoti kumwomba Mungu. After kuomba Mungu, kumbuka ukienda kuomba Mungu, kuna malaika huwa inakuja. Malaika huwa anakuja, na huyu malaika anakuja na bakuli.
Amen.
Nitawafafanua, nitakupea kitabu hapa penye kuna malaika. Hatujaambiwa majina yote ya malaika, lakini kuna malaika huwa anakuja na bakuli ili kuchota maombi yako. The more you pray, the more bakuli yako inajaa. If you start 1 hour ku pray, huyo malaika anakinga tu hivi bakuli, anakinga maombi yako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hivyo ndivyo alikuwa anakinga maombi ya Ezekiel.
Yes. Amen.
Ezekiel analia, anakinga kwanza maombi, achana na kulia. Akakinga maombi yake, kilio chake, akaomba Mungu amrehemu ili apone.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Kisha akishaomba bakuli la maombi, pia alilia.
Yes.
Machozi huwa ukianza kulia, hiyo machozi yenye inagonga kwa sakafu huwa haigongi kwa hii sakafu. Kuna kachupa fulani, kale kachupa huwa kanakingwa katika machozi yako, na aka kachupa kanakingwa na kachupa kutoka kwa Mungu kanabebwa na malaika.
Yes.
Hapo tunaposema acha uwepo wa Mungu kuwe nasi, Mungu tawala, Roho aniongoze, hapo ndio malaika, you create that environment mpaka ule malaika anashuka.
Amen. Mm. Yes. Amen. Amen. Amen.
Ule malaika anashuka na chupa, jinsi alivyoshuka ili kucollect those tears of Ezekiel.
Yes. Yes.
Ezekiel alipokuwa analia, alikinga chupa yake.
Mm. Amen.
Akakinga chupa yake, ile machozi yenye Ezekiel alikuwa analia alikuwa inatiririka ndo.
Yes.
Ezekiel anasikia uchungu, oi Mungu nakufa, nakufa. Ndo inagonga katika ile chupa. Ile chupa imebebwa na malaika. Kumbuka bakuli limejaa maombi.
Yes.
After bakuli kujaa maombi, unapata tena chupa inajaa maombi.
Yes.
Nataka mjifunze hapa kitu kimoja. Kando na kuomba, kuna kulia.
Yes.
Na si kulia tu eti Mungu nalia. Hapana. Lia machozi. Leo nataka tu mtu ajifunze kulia.
Yes.
Kwa sababu unaweza omba ikuja na bakuli, lakini ile anapopeleka yale maombi Yako na bakuli, hebu sindikisha na machozi chupa, kwa sababu itakapofika huko Mungu atamuuliza malaika, huyu mwanangu hajajibiwa kwa ile anacholilia.
Amen. Yes. Amen. Yes. Mm. Yes.
Nakumbuka kama unatoa machozi na baada hujaletewa chenye unaomba, usife moyo, kwa sababu huwezi ukajua ni chupa aina gani, huwezi ukajua ni kiwango gani yenye nataka ulie.
Amen. Yes.
Endelea kulia, uchaze hiyo chupa, na siku yenye hiyo chupa itafuruka, hiyo siku yenye hiyo chupa itajaa, hakika utauona upendo wa Mungu, maombi yako yatajibiwa.
Amen.
Sasa naomba muendelee kuomba. Wale Ezekiel aliomba akatoa machozi, akatoa machozi ikamtoka katika roho, na hiyo machozi ilikuwa ya uchungu.
Mm. Yes.
Oh, Mungu wangu, naenda kukufa.
Mm.
Wengi wanaambiwa unaenda huko, unaambiwa mama uko na kansa. Kitu ya kwanza yenye inakujanga kwa mawazo yako inakuanga nini? Kansa inaua. Sasa lakini wewe usiwaze hivyo kuanzia leo. Usiwaze hivyo kuanzia leo. Unaweza enda huku uambiwe mama uko na sukari. Kuna siku nilienda hospitali nikaambiwa niko na sukari. Na nikapimwa kabisa, nikakuwa na kisukari kabisa. Na nikakuwa na pressure pia. Na ilikuwa juu. Lakini niliambia huyo daktari, mimi sitaki zile madawa za pressure.
Yes.
Na hiyo pressure wananipima saa 11 asubuhi, saa 10 ya asubuhi. Mimi nikijiuliza, mimi hapa hivi kwa hospitali nimetoka kuomba sasa hivi saa 9.
Yes.
Vipi hii pressure inapimwa iko juu? Ni nini yenye Mungu anaongea? Lakini si kuchukua moyo kusema oh sasa nimekwisha.
Mm.
Si kuchukua moyo kusema sasa hii kisukari, kwa the more unachukua unakubali, ndio hiyo kitu inaanza kukupea tatizo.
Yes. Amen.
Lakini nilienda nikamwambia daktari, no, mi huwa sigonjeki pressure. Huwa sigonjeki pressure na sina pressure. Kwa hivyo usihangaike sana.
Yes.
Wewe kaa tu dakika kidogo, ukuje saa 3 utanipima utapata niko sawa.
Yes. Amen.
Akakuja saa 3 akanipima bado iko juu. Na hivyo ndivyo nilienda kwa magoti nikaambia Mungu, wajua mwenyewe.
Yes.
Wajua mwenyewe kama hii ni pressure na kuachilia kwako. Na the more unaachilia jambo kwa Mungu, huwezi ukatoka na disappointment.
Amen. Yes. Amen.
Kuanzia leo jua kuomba Mungu.
Yes.
Wa mama, jueni kuomba Mungu na kulia. Ezekiel aliposikia anaenda kukufa, alienda akapiga magoti, akamlilia Mungu.
Yes. Mm. Mm.
Huwezi ukajua ni kiwango gani ya chupa yake ilijaa, lakini I'm sure chupa yake ilijaa. Ndio kwa sababu hata ule nabii hakufika nyumbani. Hakufika nyumbani hata kidogo, alikuwa hajafika kwa nyumba.
Yes.
Akaambiwa rudi huko. Rudi huko. Ukiendelea soma verse 4 tuone.
Nitasoma mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema.
Yes.
5. Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Unaona, before we Isaya afike, huyo nabii afike kwa nyumba, aliambiwa rudi huko, nenda kamwambie ashapona. Na hivyo ndivyo Ezekiel alipona kwa kupitia maombi na kupitia kuomba na machozi.
Yes. Amen. Yes.
Hapa tunajifunza hapa kwamba through tears of sorrow Mungu, God sees the tears. Mungu anaona machozi.
Amen.
Mungu huona machozi.
Yes.
Genesis chapter 17 verse 21. Mungu anaona machozi yako. Hakuna siku yenye machozi yako utalia na iende bure. Ukilia kuanzia mwaka ianze, bado hiyo chupa huwa inakuja inakingwa, inapelekwa. Chupa inakingwa, inapelekwa. Siku yenye hiyo chupa itajaa, utaona faraja. Tuangalie Genesis chapter 21. God sees the tears. Mungu anaona machozi. Msomaji, Mungu huona machozi.
Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 na 21 Mstari.
Genesis chapter 17 verse 21. Soma tu hiyo 21 peke yake. Tuone venye Mungu anaona machozi yako. Mungu huona machozi.
Maandiko nasema hivi: bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Songa verse 22.
Mstari wa 22 maandiko nasema hivi: Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu.
Yes.
23 Ibrahimu akamtwaa Ismaili mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote na watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia.
24.
24 inasema hivi: naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Amen.
Endelea, endelea.
25 Na Ismaili mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
Yes. Endelea.
26 Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ismaili mwanawe.
Yes.
27 Na watu wote wa nyumba yake wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono kwa mgeni wakatahiriwa pamoja naye.
Amen. Mungu anaona machozi yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila saa unapolia, hata kama utalilia wajukuu wako, hata kama utajililia mwenyewe, huwezi ukajua hiyo kitu itatokelezea lini.
Yes. Amen.
Inaweza ikachukua muda, lakini kwa uzao wako lazima Mungu atajibu yale machozi uliyokuwa unalia. Hata kama si haitakufanyikia wewe mwenyewe, inaweza katokea watoto wako.
Yes.
Isipotokea watoto wako, itatokelezea wajukuu wako, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unaenda kwa machozi ukiomba. Haleluya.
Amen.
Twende number 1B, God cares about the tears. God cares about the tears. Tutasoma Luke chapter 6:21. Tuko kwa mafunzo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari mdogo 21.
Amen.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba.
Amen.
Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Amen.
Amen.
Heri nyinyi mliao na njaa sasa. Inamaanisha ukilia saizi kuna kucheka baadaye. Ukianza kulia saizi kuna kucheka baadaye. Usiseme sasa nimelia saizi, nimelia jana, nimelia juzi, mbona sicheki? Kuna kucheka baadaye, na kucheka kwako kuko njiani.
Amen.
Usi lose, don't give up. Usi give up kwa maombi. Just stand kwa maombi, endelea kumuomba Mungu kwa sababu kicheko yako iko njiani.
Yes. Amen.
Heri ninyi mliao na njaa sasa. Hapa sasa walikuwa wanalia na njaa kwa sababu mtashiba. Kuna kushiba. Hata kama unalia leo na njaa, kuna kushiba. Hata kama kuna magonjwa ndani mwako, kuna kupona.
Amen. Yes.
Hata kama ndoa yako ina msukosuko, ipo siku utacheka.
Amen. Yes.
Hata kama unadharauliwa, utaheshimiwa mahali.
Amen. Yes.
Ipo siku utapata chakula na utashiba.
Yes.
Kwa vile tu umuombe Mungu.
Amen.
Uwe mtu wa kuomba Mungu na kutoa machozi mbele ya Mungu.
Yes.
Usikufe moyo, endelea kusimama. Hata kama itatokea nini, itatokea lawama nyingi, lakini wewe jua ni kuendelea kumuomba ili kutafuta kushiba hapo baadaye, na utakayoshiba utasema ni asante.
Yes.
Kuna kitabu inasema kuna wale wenye wako kwa farasi, wanasema ule mwenye ako kwa farasi, kuna siku wewe utapanda kwa farasi na yule mwenye ako kwa farasi atashuka. Kwa vile ule mwenye anakudharau anakuona unaenda kanisani kila saa, unaenda kanisani na huko kwako tabu ziko, njaa kwako iko, watoto wako wanafukuzwa.
Yes. Amen.
Yeye anasema sasa, huyu mbona huwa huyu mamake huyu misianaye mbona huwa anaenda kanisani?
Yes.
Kwa sababu sioni hata maana ya kwenda kanisani. Kama ni magonjwa iko kwake, kama watoto wanafukuzwa school fees, kama ni kulala njaa, wewe analala njaa, lakini hajui kuna siku hata pia wewe utapanda kwa hiyo farasi, na yeye naye ndiye ataielekeza.
Yes. Mm. Yes. Mm. Amen. Amen.
Atakudharau hiyo siku, lakini siku itafika hiyo farasi itasimama ni kwa ajili yako, na utapanda na yeye ndiye atakunini.
Yes. Mm. Amen.
Sasa usife moyo.
Yes. Mm.
Hata ule mzee, mpaka wazee wetu wanafika mahali mpaka wanasema huyu mama yenyewe, wewe huu unaendaga kanisani nini? Kwa sababu tu ya kitu kidogo, labda mmekosania tu kitu kidogo. Sasa anazingizia, anataka kuingiza mambo ya kanisa hapo, hataki kwenda kwa line, anataka kuingiza upande wa kanisa. Sasa wewe alafu unajiitanga mama nani kwa kanisa, alafu unavaa kila Jumapili ukisema tunaenda kanisani.
Yes. Mm.
Mwambie bado ipo siku itafika, ipo siku itafika, nitakubeba, nitakuelekeza uende ukae hapo kanisani.
Amen.
Na utataka kujua Mungu wangu ni nani.
Yes.
Mungu wa mama.
Yes.
Unajua kuna mwanaume mpaka anasema mimi nataka Mungu wa huyo mama, kwa sababu ya matendo yenye ameona mama.
Mm.
Mbona nirejelee mama kabisa?
Amen. Yes.
Narejelea mama kabisa, kwa sababu hata ukiona kitabu cha Yeremia, wamama ndio walilia, wamama ndio wanajitia hiyo mguu ya kulia. Usife moyo mama. Unajua jamii ikiona mama analia katika kanisani au analia katika tabu zake, wanasema mbona analia, mbona anasumbukana, bwanake anamtesa yeye, bado analia tu, ananyenyekea chini, aondoki, yeye yuko tu. Watoto wake wanatesekana, watoto wake wamekuwa wanavuta bangi, wote wameharibika, lakini yeye anawakumbatia kama mama, anawasongesha chini na kuwasomea na kuwaombea. Huyo ni kazi ya mama. Katika kitabu ya Yeremia imesema tuwapate wamama kadhaa wanaojua kuomba na kulia, wanaojua kulia mbele za Mungu, kwa sababu kuna faida ya hiyo machozi.
Yes. Amen.
Kuna faida ukilia. Hata mama akililia kanisani, mama akilia kwa sababu ya madhabahu ni tofauti, ni tofauti sana.
Yes. Amen.
Ukilia kwa sababu ya ndoa ni tofauti. Ukilia kwa sababu ya watoto wako ni tofauti, kwa sababu ishatajwa kabisa katika Biblia.
Amen. Yes.
Na wababa nao wasitusahau pia, wewe wanaweza tujoin katika kulia, kwa sababu hata Mungu mwenyewe Yesu alilia akiwa bado na mwili kama huu wetu, alilia. Ukiangalia katika Hebrews 5:7 unapata Yesu alilia.
Yes.
Sasa wewe baba, ukiona mama akilia, msaidie kulia. Ukiona amepiga magoti hapo analia, anamuomba Mungu, nyenyekea chini, pia wewe lia.
Yes. Yes. Amen.
Kuna maana ya hiyo machozi, haiendi bure.
Yes.
Usikauke tu. Sasa mama analia hapo, amejazwa na Roho Mtakatifu, analia, nawe sasa kiburi unafanya unarusha roho zako, mara shughuli zimekushika.
Amen. Mm.
Wa baba oe, mupo? Mupo? Mama akilia, saidieni kulia.
Amen.
Mama akilia, achana na mambo yako ya kwenda kumwambia basi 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 basi. No. Acha alie. Acha alie, ni time yake ya kulia, kuna sababu ya kulia. Mwache alie. Kama huwezi mjoin kwa kulia, nyamaza kimya, tulia. Lakini hiyo mchezo ya baba, mama analia, ameshikwa na roho, yeye yuko kando na Hello? Umuhimu wa machozi. Hata hiyo machozi ndio inakuokoa we mwanaume.
Amen.
Huwezi ukajua hiyo machozi imekuokoa wapi.
Yes.
Lakini ni Mungu mwenyewe amejua hiyo machozi imekuokoa wapi.
Amen.
Kwa sababu Mungu ametuficha nyuma ya pasia.
Yes.
Hatuonyeshi yenye anatuvusha kwa giza.
Mm.
Kuna mipango zingine huwa zinazikwa tu hata bila wewe kufikiwa. Ni Mungu ndiye amefanya hiyo kitu. Na usipochunga ni huyo mwanamke wako ndiye amekushikilia katika maombi.
Amen.
Sasa wa baba, mama akiomba msaidie kuomba.
Yes.
Tusomee kitabu cha Hebrews 7 tuone Mungu alitoa machozi kama ngali kama na mwili wa kibinadamu. Hebrews 5:7. Yes.
Kitabu cha waraka kwa Waebrania mlango wa 5 mstari wa 7. Nasoma kwa Yesu wa Bwana, maandiko yanasema hivi: sala na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Amen.
Amen.
Hapa inaonyesha Yesu pia yeye alilia. Alilia kwa Mungu. Sasa waume zetu msijifanye nyinyi ni wazaa mkalia. Lieni. Lieni, toeni hiyo machozi mlie kabisa. Na hiyo machozi ikichazwa, hata ona chupa mbili zikitoka kwa nyumba yako, au tuseme mnachaza lori. Soma, hii ni machozi ya nani? Ndio hiyo. Unaona kanda mzima inakuja. Imagine hiyo ndio malipo ya kazi yako. Hiyo ndio malipo yenye unapata kutoka kwa Mungu. Juu ya machozi yenye ulitoa tangu uzaliwe. Ni machozi umesurrender to everything, umeachana na kila kitu, umesema Mungu hapa ndiye ananiweza.
Yes. Yes.
Kwa ile kuomba machozi inakutondoka.
Amen.
Ile ndio machozi yenye nasema.
Yes.
Machozi kwa ajili ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa kila mtu atajifunza tukimaliza hii time, tukimaliza hii ibada, nataka kila mtu ajifunze kuomba na kulia. Usikauke tu. Usiseme tu Mungu nani. Tulia. Lia. Mungu anaona machozi, hasikii machozi.
Yes.
Mungu huona machozi, hasikii machozi. Na usifinye, lia kutoka kwa moyo wako, rarua moyo wako.
Amen.
Kumbuka yenye Mungu amekutendea, amekupitisha vizuri.
Yes. Hmm.
Kumbuka Januari imepita, Februari ndio hii imepita.
Yes. Yes.
Umepita katika magonjwa, umepita katika vita, mashimo yote Mungu amekurukisha ndani.
Mm.
Walikuambia hii ikafanyika hii, Mungu amekutembeza.
Yes.
Saizi ni mwezi wa 11, the 11th hour.
Amen.
Hii ni mwezi wa 11.
Yes. Amen.
Shukuru Mungu tu kwa machozi pia.
Yes.
Hiyo machozi ni ina muhimu sana. Hiyo machozi ina kazi mbili ya machozi.
Amen.
Hiyo machozi katika ulimwengu wa giza huwa
Yes. Mm.
inaharibu roho zote chafu katika ulimwengu wa giza.
Yes. Yes.
Ukikuja kwa Mungu ina kibali.
Mm. Amen.
Machozi yako ina kibali mbele ya Mungu.
Amen.
Na machozi yako ukilia katika ulimwengu wa giza inakosesha amani huko.
Mm.
Inakosesha vita huko. Pepo anaogopa machozi ya mtakatifu Kristo.
Mm. Amen.
Machozi inapotoka hivi ya mwana wa Mungu, pepo anaogopa. Hawezi akakaribia hapo, kwa sababu amejua uwepo wa Mungu.
Yes. Amen.
Before hiyo machozi kuondoke, itoke, lazima utakuwa katika uwepo wa Mungu.
Yes.
Na ukiwa katika uwepo wa Mungu, kuna malaika wa kuchukua hiyo machozi na chupa.
Amen. Yes.
Sasa pepo akiona kitu kama hiyo, anaona wow, huyu ameniweza.
Mm.
Nenda kwa magoti, lia.
Amen. Yes.
Lia. Lia kwa hiyo shida yako.
Amen.
Lia. Ukianza na sauti, anza na sauti. Kuna kuanza na sauti, ukianza kuomba na sauti, unaanza na bass, Mungu nisaidie, Baba nisaidie, nisaidie Jehova.
Yes. Yes.
Unaenda kwa sauti. There's an organ sound.
Mm.
Sauti inapanda mpaka unaanza kuoga. Yaani mtu anajifinya, oh Mungu wangu, Mungu nisaidie, mpaka Yesu, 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 inakataa kutoka.
Yes. Amen.
Hiyo ndio sauti yenye Mungu anapenda.
Amen.
That's the sound yenye Mungu anapenda.
Amen.
Anapenda hiyo sauti ya kurarua moyo wako, kuhuzunika na machozi imejaa.
Yes. Mm.
Mpaka kuna kitabu imeandikwa, Mungu e Baba nijaze machozi kwenye macho yangu kama kisima. Kuna kitabu, sijui ni kitabu gani kwenye Biblia kimesema hivyo. Ninapoomba Mungu nijaze machozi kwenye uso wangu, nijaze machozi kwenye macho yangu, nilie, niombe kupitia kwa machozi.
Yes. Mm. Amen.
Sometimes unaweza enda kuomba lakini hata uombi, ni machozi tu peke yake inatoka.
Yes. Mm.
Mama, uko na chupa ina collect hiyo machozi.
Amen.
Kuanzia leo nataka tu tena tujifunze kuomba na kulia.
Mm. Yes.
Make those sounds of crying.
Amen. Yes.
Lilia Mungu, rarua moyo wako, lilia, ombea Mungu msamaha.
Mm. Yes.
Umekosa huu mwaka tangu uanze, kitambo huu mwaka ifike mwisho.
Amen.
Hebu rarua moyo wako, lilia Mungu, mwambie Mungu, e Baba nisamee, oh nisamee, samee watoto wangu, nisamee Jehova.
Yes. Amen. Yes. Amen. Mm.
Enda kwa magoti, lia mpendwa, lia, kwa sababu kuna malipo ya hiyo machozi.
Yes. Amen. Mm.
Machozi haiendi bure.
Yes.
Nilipotengeneza hii message nilitengeneza kitambo sana. Nikitengeneza hii message nilikuwa kwenye machozi. Na nikataka nifarajike kulingana na hii Biblia. Nilikuwa nataka nione yenyewe Kuna maandiko inasema kuhusu machozi, kwa sababu nilikuwa very emotional sana. Hiyo time nilikuwa naomba wapi? The more I pray, the more vitu vinaharibika kabisa. The more naomba, the more napata simu kutoka nyumbani hivi hivi na hivi.
Yes, yes.
Sasa nikajiuliza ni nini?
Mm.
Lakini nilipoenda nikasoma hizi vitabu zenye natoa.
Mm.
Nilipoenda nikasoma kwenye Biblia nilifarajika. Moyo wangu ulijaa nguvu, nikatiwa nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Nikasema kumbe niko on the correct road.
Amen.
Sijapotea wala sijaanguka. Na bado ninalia.
Yes.
Haijajaa.
Amen.
Ukimaliza kulia hata kitu itokelezee yenye ulikuwa unaombea, endelea kuombea. Endelea kuomba.
Amen.
Endelea kuombea, jiulize ule mwenye anapitia masuala kama hiyo yako na hana imani kama wewe.
Yes. Yes. Mm.
Mbebe hiyo imani.
Amen.
Nenda kwa magoti. Huyu mama anapitia kisukari na hana imani kama hii yangu.
Yes. Yes.
Nenda kwa magoti.
Mm.
Nenda katika hizo hospitali. Nenda hata sometimes baba alituambia sometimes tuchukue muda twende kwa zile hospitali tuone venye watu ni wagonjwa.
Amen. Mm. Yes.
Actually watu ni wagonjwa.
Amen.
You cannot imagine. Mtu ni mgonjwa. Watu ni wagonjwa huko. Mpaka wewe ukipata nafuu ukisema hacha nitembee polepole, niende nione ni wakati wa kulia. No, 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 no. No. Anza kulia sasa hivi. Tunaanza kulia sasa hivi.
Yes.
Kuna mama huko hospitali alilia. Lakini haleluya.
Amen.
Machozi sometimes ina uchungu. Alilia akalia. Akalia tu, Mungu amsaidie tu, hata ainuki. Aketi tu. Mungu nisaidie. Akikuona unapita, wewe ni mgonjwa lakini anakuita mama njoo. Njoo tu, njoo niombe tu kidogo. Nataka tu nikae. Nataka tu nikae. Mwenzangu umekaa saizi. Umekaa. Chukua hii nafasi kumlilia Mungu.
Yes.
Chukua tu hii nafasi uende kwa Mungu mlilie.
Amen.
Utoe machozi. Utoe machozi yako.
Yes.
Usingoje hiyo situation ikuje ikukaribie kabisa.
Amen.
Usingoje mwanaume akutoroke.
Yes.
Usingoje mwanaume aanze kulewa, aache kuacha pesa, aache kusomesha watoto.
Mm. Yes.
Ndio sasa umjue Mungu. Ndio ujue kumbe kuna kulia. Anza kulia saizi. Kwa sababu hata askari wao wanatayarisha nini? Hizo silaha zao wanatayarishanga wakati kuna peace. Ukienda kwa kambi zao saizi wanatayarisha, wakitayarisha, kwani wamejua kuna vita? Si wamejua hakuna vita na amani siko Kenya, lakini bado wanatayarisha. Wanatayarisha tu zile nini. Sasa tayarisha saizi kwa injili.
Yes.
Tayarisha saizi kwa maombi.
Mm.
Weka mizingi katika nyumba yako.
Amen.
Pambana kabisa.
Yes.
Usicheze. Ukiacha kupambana shetani anapambana.
Amen.
Ukiacha kukuja kanisani shetani anakufanyia msako.
Yes.
Ukifanya udaku huko shetani ndiye anakusukuma. Acha nikwambie, ukisikia tu kuomba, ukisikia tu hutaki kuomba ama hutaki kukuja kanisani, sasa kuja kanisani. Kwa sababu kuna opposite obvious. Kuna ule mwenye ana fight usiende kanisani. Na kuna ule mwenye ana fight usiombe.
Yes.
Sasa wewe mwenye unajisikia leo sitaki kuomba, leo nilikuwa niombe lakini nimechoka, hacha nilale kidogo. Jua kuna mtu naye anafanya kazi mahali.
Amen.
Kule shetani anafanya kazi katika maisha yako. Shetani anafanya kazi katika watoto wako. Katika hizo biashara anafanya kazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anza kuomba saizi na kulilia Mungu. Haleluya. Machozi huvunja roho katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Hiyo nimesema. Machozi huwa inavunja ile visa au kiza. Mi napenda kusema jameni. Kiza katika ulimwengu wa kiroho. Machozi yako huwa inaenda mpaka kwa ulimwengu wa kiroho. Inasema ni nini? Inasimamisha moto huko kwa ulimwengu wa kiroho. Na machozi yako pia yenye umenini umecollect katika chupa inapelekwa katika Mungu na inakutetea katika huko kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tusomee Psalms chapter 56:8.
56 kuanzia mstari wa 8.
Soma Revelation, not in Psalms. Revelation 8:3-4.
Kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 8 mstari wa 3 hadi wa 4. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. 4. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. 5. Na amen.
No, rejelea 3 3 na 4.
Tarudia mstari wa 3 nasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu.
Yes, malaika. Amen, hapo hapo.
Amen.
Malaika mwingine, nimepata hii kitabu. Niliwaambia nitawatolea kitabu ambapo mahali penye malaika huwa anakuja kuchukua maombi yako. Na huyo malaika, kuna tena malaika ukuja kuchukua maombi na kuna malaika ukuja kucollect machozi. Angalia hii kitabu inatuambia nini. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumbi mwingine. Huyo anakuja na chombo cha paguli kuchota maombi yako. Niliwaambia nitawaambia. Huyo anakuja kucollect maombi yako. Ukiomba maombi 3 minutes, anaenda na hiyo maombi 3 minutes kwenye bakuli.
Yes.
Ukienda maombi 1 hour, ataenda na ile maombi yenye umeomba for 1 hour. Ukiomba maombi the whole year, anakuja na collect yale maombi, anapeleka kwenye madhabahu makuu.
Yes.
Ukisoma katika verse 4 inakwambia ana collect, inachanganywa na moshi.
Yes.
Hebu songesha verse 4.
Mstari wa 4 inasema hivi: na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Moshi inaonyesha uwepo wa Mungu. Maombi yako unapoomba, unapoweka katika bakuli, inapobebwa na malaika. Kuna mahali penye tunasema Mungu ashashusha jibu lako, lakini kuna hanga yenye nazimisha majibu yako. Kuna hanga angani yenye nazimisha maombi yako. Kisa ni nini yenye tunavunja hiyo hanga? Tunavunja hiyo anga ili huyu malaika anapokuja kubeba maombi yako apate uwepo wa Mungu ukiwa ndani, utukufu wa Mungu ukiwa ndani.
Yes. Yes.
Utukufu wa Mungu ni hiyo moshi. Maombi yako ikiwa kwenye bakuli inachanganywa na moshi, inachanganywa na hiyo uwepo wa Mungu, inachanganywa na hiyo utukufu wa Mungu.
Yes.
Shwa! Malaika anaenda na hiyo maombi, anapeleka katika madhabahu makuu.
Yes.
Kuna madhabahu makuu ya Mungu. Na chupa yako same same, ukilia anakuja bado na hiyo chupa, anakinga, unalia, inachanganywa na moshi.
Yes.
Moshi nimesema ni uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu.
Amen.
Hii moshi kuandikwa kwenye Biblia lazima moshi ikue, ni uwepo wa Mungu. Ndio maana kiroho lazima utasema anga yote ya kupinga maombi yangu yote inayepinga baraka kutoka kwa Mungu tunaizimisha kupitia kwa neno la Mungu, kwa jina la Mungu tunazimisha hiyo anga.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ndio hiyo moshi, hiyo utukufu ishuke, ichanganye maombi yako niipeleke mbele. Na ikipeleka mbele, nimesema kama chupa yako iko kisawasawa, majibu unaipata.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kidogo mbele kidogo. Kuna machozi of compassion, kuna machozi of tears of compassion, machozi ya uhuruma, tear of compassion, tears of compassion, machozi ya huruma. Hallelujah.
Amen.
It was last week part 1. Karibu Kenya yote watu walilia. Nani mwenye hakulia? Hakuna mwenye hakulia. Na mlilia sababu ya nini? Hello? Nani anaweza jibu? It was last year part 1. Last week, not last year, last week part 1. Kuna moyo ilichoka. Nani mwenye alisikia kitu kama hiyo? Hata pia mimi roho ilichoka. Ilikuwa on Thursday kama niko hapo kwa kona mpaka nikashindwa kumove. Yaani wanasema kamata hanga, lakini mimi niko tu Mungu, hey, Mungu. Mungu, Mungu jamani. Yaani nalia, na nalia nini?
Nani mwenye anaweza niona? Sababu mlilia, msinidanganya Mungu kulia. Si ndio?
Yes.
Mlilia. Mlilia juu ya nini? MC, mlilia juu ya nini? Last week part 1.
Last week but one tulilia kwa sababu Raila Odinga alikuwa ni mtetezi wa haki za wanyonge.
Amen.
So kwa sisi wanyonge tulikuwa tunaumia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Yaani kila mtu alilia. Yaani hiyo ndio kifo yani ilinishtua. Yaani hata nikashangaa, Kwani kumbe mimi nilikuwa nimependa baba kumbe.
Yes.
Kumbe nilikuwa nimempenda kiasi hii. Yaani nikuja maombi hapo hivyo kwa meza nikashindwa. Nikashindwa, naomba tu Mungu leta amani. Leta amani kwa Mama Ida. Leta amani kwa unajua hao watu wa content.
Yes.
Kama umekosa content lazima wataandika tu vitu kama hizo. Sasa mimi sikujua. Kidogo kidogo nasikia simu inalia. Nikiangalia ni baba mume wangu akanipigia akasema, ameenda. Nikamuuliza nani? Ameenda. Unajua yeye na baba ni damu. Yeye anaona tu yeye ndio president. Anaona tu huyo ndio president. Huyo tu ndio sasa ameenda. Nikamwambia ameenda. Kweli nimesikia lakini sijahakikisha. Kidogo kidogo nikasikia sasa ndio nikahakikisha. Nguvu ziliniisha hata kufua sikufua. Nikaziweka tu hapo hizo nguo zenye na sikujua hata nini yenye ilikuwa inanifanya. For real hata nisijui ni nini yenye ilikuwa inanifanya. Sijui nilikuwa na huzuni gani, nilikuwa natoa machozi gani.
Yes. Mm.
Lakini imagine nilijipata tu sina nguvu.
Mm. Amen.
Mwili imesimama, yani nasikia niko weak weak.
Mm.
Nikienda kwa nyumba yani nasikia upweke, yani nikisema wow. Enyewe kama unapendwa na Mungu, fanya tu kutumiza tu amani na kila mmoja. Ukiwa tu kwa hii dunia, fanya tu kutimiza amani na kila mmoja. Timiza tu amani na huyo jirani yako. Hata kama anakusumbua wewe, weka amani juu yako. Wewe jifanyia tu amani wewe.
Yes. Amen.
Jifanyie tu amani kivyako. Hata kama yeye anajibeba kichwa, lakini wewe jifanyie tu amani kivyako.
Mm. Amen.
Kuna mwingine tu anakubebea tu kichwa, lakini wewe kivyako nasema jifanyie tu amani kwa sababu wewe uko kwa nuru. Na mtu mwenye ako kwa nuru si lazima uambiwe.
Yes.
Jifanyie tu amani. Haleluya.
Amen.
Sasa the tears of compassion. Hii ni machozi ya huruma. Machozi yenye ilinitoka hiyo siku na ilitoka wengine wenu, ilikuwa machozi ya huruma. Kila mtu alihurumia tu, akijameni baba ameenda. Sasa nani atakuwa anatupigania? Hivyo vitu kama hizo, si ndio? Sasa sisi tumeungua. Vitu kama hizo. Sasa hiyo ni machozi, compassion tears, yani ile ya huruma. Unahurumika tu. Unaona tu mtoto anatesekana mahali.
Yes.
Unaona tu una watch kwa simu, unaona maji ina nini?
Mm.
Maji inabeba mtaa mzima, ile yenye imefanyika juzi juzi huko. Yani unachazwa tu na ile huruma. Tears of compassion. Hii tears of compassion tutaipata katika John chapter.
Yes.
Kuna Mungu Yesu pia alikuwa na ile hisia. Alikuwa na ile machozi ya huruma. Fungua nami kitabu ya John chapter 32 to 33. Utampata Mungu ana huruma. Pia yeye alionyesha, kuna mahali ameonyesha huruma. Kuna mahali ameonyesha huruma. John chapter 32 verse 33. Lazima ukuwe na huruma mwenzako. Onea mwenzako huruma. Ukiwa na huruma, saa zingine huwa inakuthibitisha kwa vitu zingine. Kuna vitu zingine itakutenga nazo. Ukiwa na huruma huwezi fanya kitu against mtu fulani. Utajazwa na huruma ndani mwako. Huwezi ukamkosea hata mume wako. John chapter 11 verse 32 to 33. Hamjapata?
Kitabu cha Yohana mlango wa 11
Ndio maana tunasemanga ni kilasi.
mstari wa 32 hadi 33, nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake.
Amen.
Amen.
Alifadhaika roho yake. Hapa anatuambia story ya Mariamu. Mariamu ndugu yake alikuwa amekufa. Wakiwa kwenye umati na Wayahudi, kama wamechora kwa umati Wako njiani wanaenda kumzika, ni kama walikuwa wamemzika, wako njiani wanaenda kumzika. Walipoona Mungu, Mariamu akatoka huko akamwangukia Mungu, akamwambia kama Mungu, wewe ungekuwa, ni kwa hakika kabisa huyu ndugu yangu hangekufa, lakini kwa vile umekuja. Na Mungu akaona huruma. Ukiona hiyo nini Mungu basi Yesu alipomuona analia, Mungu analia alipoona. Nimemwambia Mungu anaona, anaona machozi, huwa asikii machozi. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, alianguka rohoni, aliugua rohoni, aliugua rohoni. Hiyo ni huruma. Huruma ndiyo alikuwa nayo. Hiyo ni huruma, ni sign of huruma, compassion. Alianguka rohoni, akafadhaika roho yake, akahuzunika roho yake, na hivyo ndivyo alikomboa. Ukienda kuona hiyo kitabu, tutasoma baadaye hiyo kitabu basi tukimalizia, unaona Mungu alikomboa huyo brother to mother Mariam, alimkomboa kutoka kwa kifo. Hebu tuangalie kitabu kingine ya Luke chapter 7. Luke chapter 7 verse 13. Luke chapter 7 verse 13 kwa haraka kidogo.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 7 mstari mdogo wa 13, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: basi alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Amen.
Amen.
Unaona bado inatueleza venye Mungu anaonyesha huruma. Bado Mungu pia yeye anaweza kuonyesha huruma. Kama hapa alikuwa anaonyesha huruma zidi mpaka sisi. Hiyo machozi unatoa, ile maombi yenye unatoa, Mungu anaona huruma ndani mwake. Tuendelee tuangalie Luke chapter 8, tuendelee kuona Mungu venye anapeana huruma. Chapter 8 49 to 52. Luke.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8 kuanzia mstari mdogo wa 49. Maandiko yanasema hivi: alipokuwa akinena hayo, alikuwa mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. 50. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye atapona. 51. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. 52. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Amen. Kwa hizo visa vitatu inaonyesha, ukiona hiyo ya Mariam alikuwa mtoto brother to Maria alikuwa amekufa, akainua. Ukiona Luke chapter 7 inaonyesha Lazarus. Ukiona hii inaonyesha anawaambia umelala tu katika usingizi, amelala tu katika usingizi, mbali hajakufa. Haleluya. Sasa nataka turudi tukimalizia, nataka urudi uweke John 11 kuanzia hapo 32. Twende nayo, kuna kitu nataka upate hapo, ili ukiinuka siku ya leo, nataka uinuke na kitu ndani ya roho yako, uinuke na ufahamu wa kitu. Hebu tuendelee kuanzia 32.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari mdogo 32, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: basi Mariamu alipofika pale alipokuweko Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. 34. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 35. Yesu akalia machozi.
Amen.
36.
Yes.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Yes. Angalieni jinsi alivyompenda kwa kutoa machozi.
Amen. 37. Bali wale wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Lazima wataulizana tu, kwa ile uokovu wako mbona usifanye hii?
Kwa ile uokovu yako mbona usisimamishe bwanako amekuchapa? Mbona angeomba mume wako asimchape? Unaona maswali kama hayo. Ndio hii imeandikwa mpaka kwa Biblia.
Amen.
Imeandikwa mpaka kwa Biblia, kuna wenye wanasimama kuongea, mbona afanye hivi, mbona afanye hivi.
Yes. Amen.
Next, next. 30, 30, 39.
Inaendelea hivi, Yesu amfufua Lazaro. 39 inasema hivi, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake Amen.
Liondoeni jiwe. Haleluya.
Martha dada yake aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Amen. Nataka upate hiyo sentence. Haleluya. Yesu akasema liondoeni jiwe. Haleluya. Itafika wakati Mungu atasema sasa jiwe hilo linalokufinyilia katika maisha yako liondoke. Ile jiwe la afya litaondoka, lile jiwe linalokufinyilia katika watoto wako, hata ukiwaambia kitu hawasikii, lile jiwe litaondoka.
Amen.
Biashara zako kutaendelea, lile jiwe litaondolewa. Ni jiwe tu liko mbele yako, lakini Mungu ana mamlaka ya kutoa lile jiwe.
Amen. Amen.
Kuna siku itafika lile jiwe litaondoka. Hata ule mwanaume wako kusumbua, bibi kusumbua, ni jiwe tu litaondoka tu.
Yes. Amen. Amen.
Ni muda tu tunaipea hiyo jiwe, litaondoka tu.
Yes.
Ile madharau yenye anakupea ni jiwe tu, lile jiwe litaondoka.
Amen. Yes. Amen.
Heshima itakuja.
Amen.
Wanasema uzai, utapata watoto, utazaa, lile jiwe litaondoka.
Yes. Amen. Amen.
Usitafanya woi, mimi sizai, ni jiwe tu.
Yes.
Si unaona jiwe lilikuwa kwa ule mtoto, wakasema liondoeni lile jiwe.
Mm. Yes.
Mungu atakuja katikati ya ile kulia kwako, atasema sasa ile jiwe liondoke.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Jiwe la ile machozi yako limeondoka.
Amen.
Jiwe la afya yako, afya imedhoofika kila mara, huwezi simama, huwezi inuka, miguu zinauma, ila ni jiwe tu.
Amen. Yes. Mm.
Jiwe hili Mungu amekuja kuliondoa.
Yes.
Na Mungu anaamurisha kwa kuomba na kulia, Mungu anaamurisha lile jiwe linatoka.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Usidhoofike, usihangaike. Oi, mwili wangu mara nini, mwili inauma, ni jiwe tu. Mungu yuko mlangoni, anapisha karibu, analitoa lile jiwe, na atakapotoa lile jiwe, kuna mtu mwingine atakuja anasema ananuka sasa, ile shida yake ishammaliza.
Amen.
Huyu bwanake ni mlevi, atapatalika aje?
Yes. Mm.
Huyu ashakuwa kiwete kitambo. Vipi ashakuwa kiwete, hawezi akalainika huyu.
Yes. Mm.
Huyu ni msherati huyu. Huyu hawezi akabadilika. Vipi amekuwa kufundisha neno? Vipi amekuwa kwenda kanisani?
Yes.
Huyu ashanuka.
Yes.
Yaani kuna taabu inakuja kwako mpaka unanuka tu.
Mm. Amen.
Hata ukipita hakuna heshima, ni kunuka tu, unanuka.
Yes. Mm.
Binadamu akiona tu anaona tu uko maskini.
Amen. Yes.
Shwani unanuka tu. Mpaka wameandika kwenye Biblia, achaneni na yeye, hata ashaanza kunuka.
Yes. Mm. Yes.
Usitoe lile jiwe, ashaanza kunuka.
Amen. Amen.
Nakwambia, natangaza siku ya leo, ile kunuka yako ya afya, ile kunuka yako katika ndoa, kila saa kelele katika ndoa, kila saa kelele katika mume wako, fedha zinapotea, hakuna kazi, kunuka ya fedha, hata kushika pesa zinapotea tu.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Mm.
Hiyo ndio kunuka yenye nasema, unanuka tu.
Amen. Oh. Yes.
Kuanzia leo tunapotoa machozi, tunapolia tukitoa machozi, machozi yetu manuko yanatoka, manuko ya afya zetu yanatoka, hata uhuni wakati unaugua.
Yes. Yes. Mm. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutasimama na kuongeza, tutasimama katika huduma zetu, tutasimama katika maombi.
Mm. Yes. Yes.
Tutapiganizwa na mtu. Mtu asikuletee kinyangarika eti yeye huyu alikuanga mtu msherati. Mwambie nishabadilika, sinuki hivyo. Huyu alikuwa mlevi.
Yes.
Nishabadilika. Mwambie mimi hiyo si majina yangu, nishayaacha hayo majina.
Amen.
Anakuja kuambia mume wako ni mlevi. Kwani mimi sijui alikuwa mlevi? Mimi sijui. Ha? Mimi sijui. Amebadilika, hiyo kunuka haiko tena. Anakuja kuambia huyu sana gonjeka kansa, huyu ni mwana sukari huyu, hata usimpeleke utamtisha, ataanguka huyo. Mwambie huyo mnuko ushaenda.
Yes.
Saizi hakuna magonjwa hata kidogo. Mnuko huu yenye walikuwa wanasema ule mtoto ananuka, alipoingia hapo akasema ondokeni jiwe, anamwambia hapana, hata hakuna haja Kuiondoa kwa sababu mwili ushaanza kunuka.
Yes. Amen.
Na ukiendelea kusoma kabisa, fungua 38, soma 34, 40, 43, 43, 44, tuangalie venye Mungu alifanya.
Mstari wa 43 na 44 nasema hivi. Naye akitisha, nitarudia, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Itafika mahali waseme, mama umelia sana, njoo.
Yes. Amen.
Mama umelia katika hiyo taabu sana, umelia katika hiyo ndoa sana.
Yes. Yes.
Ni wakati jua linaondoka. Hata kama hiyo ndoa ilikuwa inanuka, Mungu anakuita njoo. Ndoa yako inasimama, biashara zako zinaanza kunukia vizuri. Mungu anaita njoo, biashara zinafanya.
Amen.
Nakwambia Mungu akiita, ameita. Hata penye kunanuka kunaanza kunuka marashi. Hata wamesema nini?
Amen.
Unajua binadamu wana roho, binadamu wana madharau, lakini lile dharau, oh, ya.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya. Usiangalie binadamu anasema nini. Ukiangalia binadamu anasema nini, 100% utaishia. Haleluya. Simama tu, simama tu, simama tu. Chukua hiyo hatua, sema tu Mungu ndio muweza. Mungu ndiye ataondoa hiyo jiwe lako. Mungu ndiye ataondoa lile jiwe lako. Wewe mwenyewe unajua ni jiwe gani. Unajua ni afya. Umejua ni nini inakusumbua. Jua tu ni Mungu ndiye anaondoa. Hakuna kitu kingine itaondoa. It is only God and God. Hallelujah.
Inua tu mikono yako juu tuweze kumwabudu Bwana. Unaweza, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza Mungu, unaweza, Unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza Mungu, unaweza yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Mungu unaweza, unaweza,
Yale mwanadamu asiyoweza.
Tena tuombe tu Bwana, tuombe tu maombi. Alafu tuseme sana na Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka.
Asante Bwana, asante Jehova.
Nasema ni asante kwa wema wako Bwana.
Ebeneza, hakuna kama wewe Bwana.
Nasema ni asante kwa ushindi wako.
Utukufu ule mkono bali ni wewe Bwana.
Tunaanza kuangamiza nguvu zote za giza, maroho yote ya kichawi, maroho yote ambayo iko kinyume na mapenzi yako Bwana, tunakataa, tunavunja, tunaharibu, tunabatilisha katika jina la Yesu.
Hakika ni neema yako Jehova. Hatuka tupokee kuinuliwe. Emanueli ni wewe, Jehova Shama ni wewe, Adonai ni wewe Bwana Yesu. Tukuka mahali hapa Bwana. Tembea ndani yetu Jehova. Wacha Roho wako Bwana akachukue nafasi mahali hapa, akatembee ndani yetu Jehova, akatupe roho ya kukutumainia, akatupe roho ya kukutetea Bwana.
Mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe. Nasema ni asante Bwana, nasema ni asante Yesu.
Pokea sifa, pokea utukufu, maana wastahili, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Uhimidiwe, ushukuriwe Yesu.
Utabaki kuwa Mungu Jehova, maana wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana.
Asante Baba, asante, asante.
Asante kwa kibali chako Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, tukupe nini asubuhi ya leo Bwana, kwa majira kama haya, masaa kama haya?
Oh yes, yes, yes,
Hakika imekarimu mkono wako, imekarimu nguvu zako Bwana Yesu, imekarimu neema yako Bwana Yesu, imekarimu uwepo wako Bwana Yesu.
Ndio Bwana, yes, yes, yes,
Ndipo maana tumekusanyika mahali hapa. Ebeneza, sio kwamba tumetenda mema, Jehova Shama, sio kwamba tumetenda, tumeshuka, tumenyenyekea, tumebondeka chini ya miguu yako.
yes. Bwana,
Sisi watenda dhambi kila wakati, kwa kunena, kwa kuwaza, kwa kushika, tunaomba msamaha asubuhi ya leo. Roho Bwana, achilia msamaha Baba, tuma Roho wako Bwana Yesu,
tusamehe Yesu, tusamehe Yesu,